Hello wanafamilia wa chaneli ya Tabibu Lois, niukaribishe tena katika familia yetu, katika chaneli yetu pendwa. Ninashukuru sana na asanteni kwa wote mlionitakia heri ya mwaka mpya. Na nilikuwa safarini kidogo, nilikuwa na pilika pilika za safari, lakini sasa tumerudi tena. Sasa leo nitafundisha juu ya nguvu ya mkojo kwa ajili ya kukulinda. Kwa ajili ya kukulinda. Nilipigiwa simu moja na kaka mmoja, naweza kusema ni baba, akaniambia kwamba yeye kila anapopata pesa ni lazima litokee tatizo. Aidha gari yake itagongwa, itapata ajali, ama atapelekwa polisi. Yaani ni lazima litokee tatizo lolote, nuksi yoyote, anahakikisha mpaka ile pesa inakwisha aliyopata. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako kuondoa hiyo mikosi inayosababisha wewe ufirisike, wewe pesa zako zitumike katika kufanya mambo ya ovyo ovyo. Hiyo ni roho ya umaskini. Unaweza ukawa ulirushiwa, unaweza ukawa uliruka mitaani ukaiokota, mwingine anakuroga tu ufilisike. Sasa leo nitakufundisha jinsi ya kutumia nguvu ya mkojo wako kwa ajili ya kuondoa hiyo mikosi yote. Na ninakuhakikishia utafanya hili zoezi kwa muda wa wiki 4, mwezi mmoja. Jinsi ya kutumia nguvu ya mkojo wako kwa ajili ya kuepusha mikosi inayojirudia mara kwa mara, kwamba kila ukipata pesa lazima mtu augue, mtoto augue, yaani upate mkosi wote ambao utahakikisha pesa ile inatumika. Sasa utachukua mkojo wako alfajiri. Mkojo unaozungumzia hapa ni wa kuanzia saa 8 usiku, hasa hasa saa 9 usiku, saa 10 na saa 11. Mkojo wako wa kwanza kabisa alfajiri. Utachukua mkojo, weka kwenye glass, kisha weka kwenye glass kama hii. Halafu chukua karatasi nyeupe, plain paper ndogo kama hii. Halafu utaandika vitu ambavyo unataka. Kwa mfano huyu yeye huwa kila akipata pesa lazima apate tatizo, pesa itumike za polisi, hospitali, kutengeneza gari, hivyo. Utaandika jina lako kwanza. Mimi Lois, andika la kwako sasa. Mimi Lois Emmanuel, mwaka huu wote 2024 sitapata ajali, sitapata mkosi wowote, sitapata nuksi yoyote itakayosababisha pesa zangu zitumike kwa ajili ya matatizo. Watoto wangu hawataugua magonjwa, sitaachana na mke wangu tukapoteza mali. Yaani andika vitu ambavyo huwa vinakutokea mara kwa mara. Utakapomaliza kuandika, chukua karatasi hii, weka ndani ya mkojo wako, mkojo wako alfajiri. Weka ndani namna hii. Hakikisha inazama yote. Ikishazama yote, utaanza kunuia sasa. Kumbuka, bila sauti yako hakuna uumbaji utakaofanyika. Utasema asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mkojo. Kwa nguvu ya mkojo wangu sitatumia pesa tena katika majanga, katika madhara. Sitatumia pesa yangu hospitali kwa nguvu ya mkojo wangu. Kumbuka hayo nayoongea tumeandika kwenye hii karatasi na lazima utamke kwa sauti ili universe iumbe. Na sitapata ajali, watoto wangu hawataugua, mke wangu hataugua, hatutaachana na mume wangu. Tamka vitu ambavyo unataka vitokee. Sitapelekwa polisi, sitalazwa hospitali. Yaani tamka vitu vizuri. Ukishamaliza kutamka sasa hivi vitu vizuri, utaufunika huu mkojo kwa muda wa siku 7. Kila siku asubuhi tamka. Kataa hizo roho za kupata mikosi, kupoteza pesa. Tamka asubuhi mara 7, tamka jioni. Sitapata ajali, sitapata mikosi, sitagonga mtu, sitagongwa gari yangu tena. Yaani tamka vitu ambavyo vizuri. Pesa zangu zitatumika kwa ajili ya faida. Pesa zangu zitatumika kwa ajili ya kusaidia watu. Pesa zangu zitatumika kujenga nyumba, kufanya maendeleo. Utakapofika siku ya 8, mwaga huu mkojo. Mwaga huu mkojo kwenye mti uliostawi au maua. Halafu siku ya 9 chukua tena mkojo mwingine. Weka kwenye chupa kama hii, chupa ndogo kama hii. Andika hivi hivi ulivyokuwa umeandika mwanzo. Funua hii chupa, weka hiyo karatasi ndani ya hii chupa. Funika, halafu utaanza kutikisa tena kwa nguvu ya mkojo wangu mwenyewe. Ee Mwenyezi Mungu, Kwa nguvu ya mkojo wangu sitapata mkosi wowote. Oh, kuna kitu nimesahau. Utaifunua chupa wakati unatamka, unakuwa unatamka, sitapata ajali, sitapata mkosi, pesa yangu haitatumika katika majanga, pesa yangu haitatumika katika hasara, pesa yangu haitatumika katika mabara yoyote. Ukimaliza unafunika. Utafanya hili zoezi asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 chukua hii chupa, funga vizuri, fukia chini ya ardhi katika nyumba unayoishi. Kumbuka glasi ya kwanza ulimwaga katika mti baada ya kuwa umeinuia kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Siku ya 8 unachukua tena chupa, unafukia chini ya ardhi. Basi subiria nguvu za universe. Subiria uone nguvu ya mkojo wako. Mkojo wako una nguvu za kukulinda na kuondoa majanga yoyote yale. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na baada ya kuwa umejitabiria sasa kuondokana na mikosi hiyo, nikukumbushe kwamba simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kwa mtu ambaye hujaelewa hapa YouTube, utalipia kidogo pesa kwa ajili ya ushauri. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji, ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ulcers. Huwezi kula chakula unabagua, baada ya wiki 2 utakula kila kitu. Ninazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe kwenye mirija ya mayai, uvimbe kwenye vifuko vya mayai, PID sugu, UTI sugu, kansa hatua ya kwanza, matatizo yote ya kizazi. Utatumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4 utapona kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume hatua ya kwanza au ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Pressure ikiwa juu sana tunaishusha, sukari ikiwa juu sana tunaishusha, ndani ya wiki 4 inakaa nomo kabisa. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya mtu aliyepigwa stroke au kiharusi. Utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Baada ya mwezi mmoja utakaa, utaanza kusimama, utaanza kutembea. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, ama sasa hivi kwa ajili ya mionzi ya simu kwa kutumia muda mrefu. Kumekuwa na shida ya vinyama vinaota hapa hivi mwanzoni mwa jicho leupe kwenda jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, njia zote za hewa, matatizo ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya magoti, mgongo, arthritis, rheumatism, maumivu makali ya mgongo, maumivu makali ya magoti, dozi ni wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Mpendwa mtazamaji, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi limbwata, hilo dozi ni wiki 2, anatulia kabisa. Napata shuhuda nyingi sana. Ninazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, pesa, mali. Unafanya biashara, hauoni wateja, hauoni matokeo mazuri. Na tunatuma Tanzania nzima na nje ya Tanzania, nchi jirani tunatuma kwa mabasi au malori, lakini pia nje ya Afrika tunatuma kwa ndege, yani DHL. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo ulioko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini ndani yako una nguvu kubwa sana za kufanya vitu vitokee, una nguvu za kuhamisha milima. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini. Imani isiyo na matendo imekufa. Kwa hiyo tunafanya kitendo cha imani kwa kutamka kwa sauti. Kumbuka sauti yako ni uumbaji. Maisha yako yalivyo itategemea na sauti yako inavyotoka. Unachotamka ndicho kinaumba. Kwa jinsi ulivyo ndivyo sauti yako inavyotamka. Lakini unaweza ukabadilisha. Hukuzaliwa kupata shida hapa duniani, hukuzaliwa kuteseka. Mimi ni shuhuda, nimepitia maisha magumu sana, lakini kwa nguvu za ulimwengu, kwa nguvu za universe, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, nashukuru Mungu niko hai, niko hai, yani sijui niseme nini. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.